Mwenyezi Mungu, nakuomba umlinde binti yangu popote alipo, asikutane na madhara yoyote. Popote alipo awe salama. Wewe tu ndo unayeweza kumlinda na kutegemea wewe peke yako. Ya Rabbi nisaidie.
Wazuberi, hivi umesikia yalomkuta Kasongo?
Vipi mwanangu? Hapana, sijasikia.
Yaani Kasongo alienda kuanga huko sijui nyumba gani, akalipuka vipande vipande.
Ah, bora mwanangu. Unajua kwa sababu gani? Yule Kasongo ndo amekuja nyumbani anajifanya mimi anitibie, kumbe yeye na yule mtoto wa Lonto mskule kipindi kile. Lao moja mwanangu, yani bora. Bora sana hata alivyopasuka.
Yaani hapa hivi ninavyokuambia, Kasongo hatunaye tena sasa hivi.
Ah, bora tu. Wenge wenyewe wanasema malipo hapa hapa duniani. Safi, yani alivyopasuka. Safi sana yani. Walinitesa sana wale. Bora yani.
Wazuberi, hivi umesikia yalomkuta Kasongo?
Vipi mwanangu? Hapana, sijasikia.
Yaani Kasongo alienda kuanga huko sijui nyumba gani, akalipuka vipande vipande.
Ah, bora mwanangu. Unajua kwa sababu gani? Yule Kasongo ndo amekuja nyumbani anajifanya mimi anitibie, kumbe yeye na yule mtoto wa Lonto mskule kipindi kile. Lao moja mwanangu, yani bora. Bora sana hata alivyopasuka.
Yaani hapa hivi ninavyokuambia, Kasongo hatunaye tena sasa hivi.
Ah, bora tu. Wenge wenyewe wanasema malipo hapa hapa duniani. Safi, yani alivyopasuka. Safi sana yani. Walinitesa sana wale. Bora yani.
Nimekutana na mama yako hapo. Anasema kwamba amekuta na shangazi yako.
Ila kweli mama alinipokea ile siku. Sema nilimwomba msamaha akaisha.
Mimi nimekutana naye nilikuwa analalamika kweli. Anasema kitakachokukuta unajua wewe. Sio ujishushe.
Lazima.
Inatakiwa uombe msamaha kabla mambo hayajakuwa mabaya. Na nini mtu akiwa analalamika hivyo, inatakiwa muombe msamaha kabla mambo hayajakuwa hayajabadilika.
Sio mtoto wangu kweli wewe? Betty!
Mama! Mama, naomba nisamehe mama, sikukusikiliza, nisamehe mama.
Nimekusamehe binti yangu,